Tunategemea mtaani anaweza akafanyiwa jambo baya kwamba shuleni atakuwa ulinzi upo umeimarika. Mwalimu mkuu anamtuma mtoto kanchukulie super glue dukani, anamleta nyumbani, anamvuta kitandani, anaweka na kisu, ukisema nitakuchinja. Mtoto anaogopa, hasemi nyumbani. Hata kama ni tuhuma, anatuhumiwaje mwalimu mkuu kumpa mtoto mimba? Na hawa wengine wawili wanamtuhumu tena mwalimu huyo huyo kwamba aliniita ofisini akawa ananishikashika maziwa, wanamtuhumu yeye mwalimu mkuu. Aliniita ofisini ananishika, ananiambia mchumba wangu, ukinikataa mimi utapata shida. Ni vitu gani hivi? Hawa watoto wakimbilia wapi? Nani atawalinda sasa? Haya, tunaweza tukasema uongo, mimba ametoa wapi? Ana chuki gani na mwalimu mkuu mpaka aseme mwalimu mkuu ndo kanipa mimba? Mwenyekiti wa kijiji yupo wapi? Mwenyekiti OCD ukitoka uondoke na mwenyekiti huyu. Balozi. Mwenyekiti huyu kama ni uongo na kama ni tuhuma, mwenyekiti huyu anaenda kunegotiate na mzazi wa mtoto huyu aliyepewa mimba kwamba hayo yaishe. Aliyowafikisha hapo balozi, umkamate na balozi huyu. Mwalimu Komba nakakuta haka katoto haka. Baada akasaidie, anasema wewe unampa mwalimu mkuu, sisi tunatukataa. Kamata na huyo mwalimu. Muone uozo huo. Mwalimu wa nidhamu, mtoto huyu aliyekuwa anashikwa shikwa maziwa na mwalimu mkuu. Ndio maana hata kama ni uongo, kuna ukweli mkubwa. Mtoto huyu alienda kusema kwa mamake. Mama akaja hapa shuleni. Mwalimu mkuu anasema uongo, mama hakuja.
Mheshimiwa, naomba nitoe maelezo hilo.
Wewe.
Ni mama nilimuita.
Wewe. Mama alikuja hakuja?
Nilimuita, alikuja.
Kaa chini. Kwa mama alikuwa chizi akatoka kule akaja mpaka hapa. Mwalimu wa nidhamu yuko wapi? Mmesema ametoka. Akasema tunashukuru tumepokea malalamiko hayo. Huyu mwalimu ana tabia mbaya. Mwalimu huyu inawezekana msijue. Alafu huwai mpaka sasa hivi ni mwalimu mkuu na nyinyi mnataka kunichafua hapa. Kwa nini ni mwalimu mkuu mpaka sasa hivi? Sio aliyetaka kuchomewa kwenye kigesti hapo. Anatembea na mke wa mtu kwenye gesti, wakazingira wakachoma gesti akakimbia. Sio huyu. Hivi ni mtu akumpa mwalimu mkuu huyu? Hata kama kapata dhamana, kama atapotelea mbali, kama atakosea. Nyinyi wote wazazi, mtoto wako leo unakuta libaba li mtu mzima limempa mimba. Na bahati nzuri nilikufuatilia tena, usisubutu hata ukana. Nilikufuatilia kwa kina, usifikiri nakuja kusimama hapa bure. Nilikufuatilia mpaka unapoenda kusema utalea hiyo mimba kwa picha na video, tena ukae kimya. Na OCS ulitaka kujichanganya kidogo. Sikufichi, ulitaka kujichanganya. Sijajua huyo mwalimu mkuu alikupa nini, lakini baadaye ulishtuka. Na kushukuru kesi ikafika mahakamani. Lakini usije ukarudia upuzi wa namna hiyo. Mtoto huyu akileta malalamiko mtu yoyote, kazi yako chukua hatua. Ndio maana nasema nakushukuru, ulitaka kujichanganya, lakini hatimaye swala likaenda mbele. Na naomba hii iwe mwisho. Sijaja kutembea hapa Misungwi. Kazi yangu namba moja ni kulinda wananchi wote wa wilaya hii. Ndio maana ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kazi namba moja ni kulinda yeyote, awe ni maskini, tajiri, awe na baba asiwe na mama, awe ni mtoto, awe ni mtu mzima. Nina hakika na ninatakiwa niwahakikishie ulinzi, wawe na uhakika wa kulala na kuamka wakiwa salama bila kuhofu mtu yoyote.